Naam, kama njia mojawapo ya kuponya makovu ya ujambazi katika bonde la Kerio, viongozi wa eneo hilo wameahidi kupitisha mswada bungeni wa kuwapa fidia walioathirika na visa vya mashambulizi na wizi wa mifugo wa mara kwa mara katika eneo hilo na maeneo mengine ya Baringo. Viongozi hao pia wametoa wito kwa serikali kuu kuimarisha miundo msingi ya bonde la Kerio kama vile ujenzi wa shule, barabara pamoja na ufufuzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer kama njia moja ya kutoa suluhu la kudumu.
Mimi na Mheshimiwa Ngelechei tumekaa chini na tumeanza kutengeneza sheria ya compensation ambaye itaweza kusaidia watu wetu wapate compensation kwa mambo ya security. Watu wa area hii, watu wa Marakwet West na East wamekufa sana kwa mambo ya security, wameumia, kuna injuries, kuna watoto wako nyumbani hawana wazazi. So ile sheria ambayo inaleta ya bunge ya mambo ya reparation, mambo ya compensation itaweza kusaidia watu wetu. And that is one thing that we must push at the national
Kwamba tutasaidiana na all MPs, all MCAs, all senators, all governors kutoka region hii kuhakikisha kwamba watoto wa Tiaty waanze kwenda shule, bunduki tupwe. In the next 10 years watoto wa huko waishi kama watoto wa Kenya yote. Sisi upande wa Marakwet tumeumia, tumeumia, na kwa sababu tumeumia hatutaki tuumie tena kuliko hapa, kwa sababu serikali ya sasa ni serikali inajali wananchi. Tusema tutaanza Marshall Plan ya Kerio Valley including Arror and Kimwarer ili tufungue entire Kerio Valley. Tunashukuru pia Rais kwa sababu alitupatia waziri wa barabara na tayari amesema atatusaidia kufungua area hii yote ili security iishe.
Tutashikana na viongozi wote wa Elgeyo Marakwet County kuhakikisha Kimwarer Dam, Arror Dam na Embobut Dam imejengwa so that hii mambo ya insecurity along Kerio Valley tumalize once and for all kwa kufanya mambo ya irrigation.
Sisi kwa hiyo miaka yenye ilipita hatukulima kwa sababu ya hii shida ya insecurity. Ni kweli ama ni uongo? Neleza hii magala yetu sisi hakuna chochote, hatuna vyakula. So pia sisi wanapozuru wengine tusipi.